Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad. Wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, sallallahu alayka ya Rasul Allah wa ala alika al-madhlumin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar. Inni silmu liman salamakum wa harbu liman harabakum ila yawmil qiyamah. Ya laitana kunna ma'akum fanasiru ala hudakum linafuza fawzan azima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Assada al-ulama, wazee wangu na jamii waliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim. Mada ambayo imechaguliwa mwaka huu katika majlis za kukumbuka mauaji ya kinyama yaliyotendewa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mada kuu na kuna mada ndogo. Mada kuu ni Karbala, kielelezo cha mapambano, na kila khatibu kuanzia siku ya kwanza, Sheikh ametangulia siku tatu, alikuwa na mada yake ndogo, na mimi inshallah mwenye kuanza leo, kesho na kesho kutwa, siku tatu nitakuwa na mada yangu ndogo, na shekhe mwingine pia atakuwa na mada yake ndogo. Mada yangu ni Imam Hussein alayhi salam, kilele cha subra. Wakati tunapoangalia mada kuu ya majalisi ya mwaka huu, mada hii inatuonesha mwangaza ya kwa kuwa mapambano yote ambayo yamefana katika ulimwengu, basi ruwaza na kielelezo cha mapambano hayo ni pambano la Karbala. Na ndipo yule Gandhi akasema, taalamtu min al-Hussein kaifa aishu madhluman fa antasir.
Nimejifunza kutoka kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam namna ya kuishi katika ulimwengu nikiwa nimedhulumiwa na nikiwa mshindi. Sasa kielelezo hiki cha Karbala katika mapambano yaliyofaulu katika ulimwengu, moja katika jambo kubwa ambalo limefaulisha pambano la Karbala mpaka likawa ni kielelezo cha mapambano yote yaliyofana, ni kwa kuwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni kilele katika subra. Pambano lolote haliwezi kuwa ni lenye kufana na kufaulu ikiwa pambano lile haliko juu ya msingi wa as-sabr, subra. Katika mada kama hii, kabla sijaanza kuzungumza, ningependa kueleza taksimi albahthi yangu ya siku hizi tatu. Nitatembea na nukta gani ili kuweza kukamilisha mada kama hii. Kwa sababu ya asabru, kwa sababu ya subra ni kiungo ambacho humfanya mwanadamu awe ni mwenye kufaulu katika mitihani wakati anapokitumia kiungo hiko. Kwa hivyo bahthi yetu itazungumzia pia kuhusu masailul ibtilaati wal ikhtibarat, masala ya mitihani na masala ya maondo kwa binadamu, ili mwanadamu ajue wakati anapopambana na mitihani vipi ataweza kupita na kufaulu katika mitihani. Nukta ya kwanza nitazungumzia ad-dunya darul balai wal fitna. Dunia ni nyumba ya balaa na ni nyumba ya mtihani. Pili, nitazungumzia anwaul balai, aina za balaa na mitihani. Tatu, nitazungumzia ahdaful balaa, hii ni mitihani ina malengo gani? Nne, nitazungumzia awamilu taghallubi ala albalai walfawzu bihi, mambo ambayo hufanya mtu akafaulu na akashinda katika mitihani. Tano, nitazungumzia aksamu sabr, vigawanyo vya subra. Na mwisho sita, nitazungumzia namadhiju as-sabru fil hayati linsan, mifano bora ya wenye kusubiri katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikianza na nukta ya kwanza, ad-dunya darul balai wal fitna. Mwenyezi Mungu